Wake zangu, kama jinsi nilivyowaambia kwamba hapo mwanzo nilikuwa na wanawake hawa wawili, lakini kwa bahati mbaya sikufanikiwa kuishi nao kwa sababu walikuwa na tabia chafu, walikuwa na tabia mbovu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenipatia nyinyi wanawake zangu wengine wawili ambao mnapendana, mnaheshimiana, mnajaliana, na mimi mume wenu mnaniheshimu, mnanijali. Ninajihisi kabisa kwamba hapa ndio nina wanawake. Kama Chacha ninafurahia kuhusiana na hilo. Kubwa ambalo nimewaita leo, nilikuwa nataka kuambia kwamba kati ya wake zangu leo ambao nilikuwa naishi nao hapo nyuma, mmoja alifanikiwa kunipatia mtoto ambaye ni binti wa kike. Ndio huyu hapa mbele yenu ambaye mnamuona leo. Anaitwa Asma. Huyu ni mke, huyu ni mtoto wa mwanamke mwenzenu kama nyinyi, lakini ni huyu ambao tushaachana, si ndio? Nimemleta kwenu kwa sababu nyinyi mnavyopendana, mnavyoheshimiana. Naamini kwamba na huyu pia naye mtamheshimu kama jinsi mnavyoniheshimu mimi. Mtampenda kama mtoto wenu, mtamjali kama mtoto wenu, mtampatia matunzo yote. Yaani sina wasiwasi kabisa kuhusiana na hilo.
Haya, mmeo tusijali. Tumefurahi pia kumuona. Tutamlea kama tunavyokulea wewe.
Kwanza tumefurahi, nyumba imechangamka, tuna mtoto mzuri. Njoo kwanza, njoo mwanangu.
Ngojeni kwanza kabla sijaja. Kwenye wote wake wa baba.
Huyu mtoto. Sisi wote ndo mama zako.
Asa mbona mnapatana?
Jamani.
Jamani.
Afuta mnacheka pamoja. Ah, ajabu.
Sasa we Asma, kwa wewe unataka wagombane gombane kama wale mama zako vichaa? Hawa wake zangu wanapendana, wanajaliana, yani kwa kila kitu, everything, anything, where wanapendana hao. Hawawezi kugombana gombana kama mama zako vichaa. Sio, unanielewa?
Jamani we mtoto, si hatugombani.
Mimi hata sijapenda.
Jamani, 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 maskini huyu mtoto jamani. Wewe itatena nani waume shungu zangu. Hasa hujapenda kitu gani sasa hapa? Hawa ni mama zako hawa. Hasa hujapenda kitu gani? Mbona unataka kunitia aibu sana babako hapa? Hawa ni mama zako. Watakupenda nao kama jinsi utakavyopenda wewe.
Yaani mimi mwenzio nishazoea. Mama mkampiga miziki chupa, mama imemkosa, imempata baba. Yaani nyumba imechangamka.
We mtoto.
Sio mtoto, changamkeni. Basi pigana hata kidogo.
Ha, wewe mtoto hivi unalana kweli? Jamani. Wake zangu samahani bwana, mtoto huyu ashazoa zile vita. Kwa hiyo kachanganyikiwa jamani, msameheni tu hivyo hivyo sawa? Ha, Mungu wangu.
We mtoto. Sasa tupigane kisa nini? Hivi mamangu huyu mtoto umemokota wapi kwanza? Maana hana hata adabu.
We, mimi sijaokotwa, tuheshimiane.
Jamani, mtoto huyu, mtoto huyu. Tumempokea. Karibu ndani.
Alafu wewe uache mambo yako hayo wewe. Unajua nitakuchapa mtoto wewe.
Sasa mbona hajachangamka?
Hasa hujachanganya kitu gani unataka changamka wapigane sasa hapa uone kwamba wanapigana? Au unataka iweje yani? Wewe kama leo mama zako vichaa zamani. Hebu nenda ndani bwana ukatulie zako ndani huko. Hala. Huyu mtoto vipi huyu? Anakuwa kama boga.
Nakwambia ndio hivyo. Kikoba wanavunja, kikoba kingine sijui kinaanzishwa lini, hela yenyewe ndio hivyo, hamna, yani mambo mengi.
Usijali shoga yangu. Kwa kuwa tuko pamoja, basi hata kiharibiki kitu.
Unasikia mara shida tena nataka mtu mtoto wake 40. Na sare zishaanza kutambaa, yani acha tu.
Hatari.
Maana hela zenyewe hamna. Huyo mtu anatembeza sare, sare zenyewe mara anataka 8,000, mara anataka hela nini, mambo mengi. Yaani wewe sasa hivi utakoma. Chacha mwenyewe nimeongea naye jana akaniambia mambo hayako vizuri. Wewe mwenyewe usiongea naye au kuongea naye au kupata nafasi ya kuongea naye.
Na yule anapopenda mapana, ukila mzigo shoga yangu inabidi urudishe mara mbili yake.
Ndio hivyo.
Sasa hapo kazi kweli. Hata usijali akiharibiki kitu.
Chacha vipi alikwambia kuhusu zile hela? Kwamba kwenye migodi yao huko sijui.
Zile sijakaa kuongea kwanza kabla yote tisa. Hivi yule mtoto Asma unamuelewa kweli?
Yaani Chacha ametupa majaribu, ametupa mitihani.
Maana
Kama jana nusu ni mbabwe kofi, ningempiga kofi sema tu kwa kuwa tunavyompenda Chacha, tumeamua tumheshimu ule mtoto. Eti hata mpigani.
Yule dawa yake hii moja. Kuna kuelekea anachokitafuta atakipata.
Mimi nitakachapa kale katoto mimi. Yaani mimi hapa naomba Mungu nizae, nimzalie Chacha mtoto. Hichi kitoto tukipeleke huko kwa bibi zake. Mtoto hivi jana, yaani jana mimi nimeshikwa na hasira. Eti Yaani Chacha sijui hata tutafanyaje. Kwa kuwa tunampenda Chacha tutaishi naye. Na kwa kuwa tunampenda, tuna upendo na yule mtoto inabidi ni malaika wa Mungu. Sema yani nasemaga mtoto ni malaika lakini malaika yule hapana. Malaika yule ana majaribu. Malaika mimi yani Mungu tu Chacha asituache. Takufa. Maana anavyotuelekea, yani tunavyoelekea na mimi nahisi amekuja kutuachisha ndoa yetu. Amekuja kutuachisha ndoa yetu yule mtoto.
Jana tu kafika balado kama lile. Mbona mpigani? Mbona mnachekeana? Alitaka tununiane. Afu itaonekana mamake zake wale walikuwa korofi wale.
Mama zangu hao.
Jini mkatakamba wewe kashaingia. Amani shavurugika.
Mnaosha vyombo pamoja na kucheka pamoja. Makubwa.
Ha? We mtoto, we jini au? Au umetumwa?
Mchawi. Kwa tukicheka unaumia au tukipendana unaumia? Tukicheka unaumia, tukipendana unaumia. Yaani wewe upende tukae pamoja, upende tufuatane, upende yaani wewe una shida gani? Umetumwa? Umetumwa? Uko kwenu upotoka umetumwa? Umetumwa uje kutunaniliwa hapa?
Kutugombanisha na hutoweza maisha yako yote.
Mtagombana tu, labda sio mimi Asma.
Kwenda huko watu gombane. Hapo kitoto sijui kina nini hichi. Kwa hiyo yani wale wanawake wale na wakupata wajielewi. Hivi atagombana gombana nini? Yaani kwa usahau unagombana gombana mbele ya mwanaume.
Si ndo hapa.
Hey.
Hey!
We, sisi hatugombani dada, umetukuta tunapendana na utatuache tunapendana.
Halo.
Sawa, kama umetumwa huko na mizimu ya mama yako huko mama zako hao wako wanagombana gombana sojielewa, sisi hatupo hivyo binti.
Na itakuwa mamake mzala, maana kalisita jana mamake mzazi.
Wakulia hawana akili wale, watagombana wakiweza, sio kugombana, akiweza mnapendana. Eti sisi tunaweza kugombana mbele ya mwanaume? Mwanaume nyoa adimu afu tuanze kugombana.
Achana naye bibi, asikukaushe uzazi bure ukashindwa kumzalia mmewe.
Kwanza tuzae kwanza.
Yo. Umeona eh?
Tukizaa chance ana.
Na tukizaa wewe utajuta, humu ndani utahama.
Ai, sawa.
Jamani. Si nimetoka kupiga deki sasa hivi. Haya huyo ambasu. Sasa wewe lazima. Shoga yangu wewe ni makusudi.
Hayo ni makusudi. Nimetoka kupiga deki sasa hivi. Wewe hujaona kama mimi nimepiga deki?
Mbona sikuelewi?
Unielewi nini? Miguu yako hii hapa.
Wewe umepiga deki, mimi nimepita hapa nimeondoka zangu.
Miguu yako shoga yangu hii hapa, viatu vyako ninavijua vizuri. Naomba uniambie, mimi nilopiga deki hapa mjinga, mpumbavu, sina akili.
Hivi humu ndani tuna dekiki mara ngapi ushakutana na vitu kama hivi? Wewe mtoto, hebu njoo.
Abe.
Asma.
Umecheza cheza hapa juu, mamako sana deki utapiga pitaje hapa juu kuchafua chafua.
Mimi sitachafua.
Mimi sijachafua. Uone umechafua chafua pika pika hapa, unaona hapa kabisa kwa unapika pika huyu.
Mimi kwanza hivi nyie mkiangalia mimi naweza kuwa na mguu mkubwa kama huo?
Hilo nalo neno Asma, maana mguu hatari.
Msinichoshe bana. Maliza nini?
Shoga yangu. Yaani kabla mashetani yangu hajaamka, naomba tu kiustaarabu chukua dekio deki ya matope yako. Kwa sababu huu ni mguu wako. Asma hizi kuwa na mguu mkubwa kama huu.
Siwezi kudeki sehemu ambapo sijakanyaga na siwezi kufanya kitu ambacho mimi sijakifanya. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo hapa kapita shetani. Naomba unisikize, mimi nahitaji kupishana kauli hata siku hii, hatujagombana siku hii hata siku moja.
Na mimi sitaki hata mimi na tugombane hata siku hii, na sasa hivi sitaki hata tugombane mimi hata mara hii mara moja.
Kiustaarabu tu.
Mimi sijapakanyaga na siwezi kudeki.
Kama utaki tugombane, naomba chukua dekio deki.
Siwezi kudeki, sijakanyaga mimi.
Una deki udeki?
Sijakanyaga mimi.
Mwajuma usinitafute.
Sakina usinitafute. Siwezi kufanya upumbavu ambao sijafanya mimi.
Una deki udeki?
Sideki. Siku mimi nakwambia. Mimi nitachafu.
Utadeki udeki nakuuliza.
Utadeki udeki. Utadeki udeki. Shako usideki. Usinitafute Sakina. Sakina usinitafute. Sakina unijue.
Utadeki udeki.
Vitu ninavyopenda mimi Asma. Wewe.
Naomba mnieleze jamani, mnanichanganya akili yangu mnajua. Imekuja mpaka mpigana.
Mume wangu asubuhi nimeamka nimedeki. Naomba unisikize. Nimeamka asubuhi nimedeki. Natoka hivi natokea mlango wa mbele nakuta kumekanyagwa. Miguu inaonekana na ya mke wako na vitu navijua.
Asa
Namuuliza na nijibu kunya tegemea kama sio kipigo kitu gani?
naanza kuchanganyikiwa mimi.
Hivi mume wangu, kwa akili zako, mimi naweza nikakanyaga kwenda matope sehemu aliyodeki mke mwenzangu? Nimetoka dukani. Kwanza nimeenda kiustaarabu mume wangu. Nimepita pale pembeni taratibu, taratibu nikaenda zangu dukani. Narudi kaka anaweza kunipandishia mimi. Umekanyaga, ume nini? Nini? Akaanza kunipiga. Unaona mume wangu? Unaona? Unaona?
Ah, jamani kweli jamani.
Unaona mke wako alivyonifanyia? Unaona mke wako alivyonifanyia kwa kunisingizia mimi.
Asa nyie wote ni wake zangu, hamtaki kupigana, hamtaki kugombana.
Mimi najisikia vibaya.
Mbona mlikuwa mnaishi vizuri? Mlikuwa mnapendana, mnaniheshimu. Tulia kimya, nimesema naongea mimi mwanaume.
Mume wangu naomba nisikilize, mume wangu nisikilize. Mtu kakanyaga pale unamuuliza kiustaarabu, kwa nini umefanya hivyo wakati mwenzio nimedeki? Anakujibu kunya anategemea kama sio kipigo kitu gani? Nimemtandika hasa vizuri.
Mume wangu
Mnanichanganya sana nyinyi wanawake nyinyi. Haki ya Mungu mnanichanganya sana sasa hivi. Mmeshaanza kwa tabia za yaani mpaka nachanganyikiwa hata kuongea.
ameanza kubadilika, mume wangu kashaanza kunichukia mimi huyu. Mimi hata nisingizeje pa nimekanyaga. Chiki mangu ninavyomkwanza pa mimi naumwa, najisikia vibaya. Mtu anampiga.
Sasa mbona mimi sielewi kwamba wewe umepigwa au umepigana?
We, tumepigana, tumepigana mpaka chini.
Amenipiga. Mimi sijampiga, amenipiga.
Kwa wewe umepigwa.
Sasa nakupiga mtu utavumilia, na usimamrudishia.
Ah, kwa nini pia umempiga na huyu?
Kanipiga, kajikanyaga mwenyewe, unaona? Kanipiga yeye mwenyewe.
Ah, kanipiga na mimi nimejiokoa. Njia kujiokoa kwenye kupigana ni nini? Sio unamrudishia au?
Mnanichanganya bwana, mimi nachanganyikiwa. Angalia huyu naye sasa ule weupe mpaka amekuwa mwekundu jamani. Mbona mnakuwa hivyo?
Na mimi nimechanika chanika kushingoni wa.
Babu unaonaje? Kumechangamka eh?
Kitu kama ndoa za Christmas kumechangamka kitu gani sasa? Watu wanabondana humu ndani. Kumekuwa Ukraine humu ndani, kumekuwa wapi wanapenda Russia. Mnapigana vita humu ndani.
Mume wangu labda niongee kitu kimoja. Mimi kwa haya maisha msiwezi kuendelea kukaa. Ushanifahamu? Nachotaka ni talaka, niondoke kwetu.
Mungu wangu.
Na mimi nikatee basi.
Naombeni msikie vizuri. Nimeamua kusimama ili nitoe msisitizo. Nyinyi ni wake zangu. Hapa hakuna atakayepata talaka na nataka hizi habari za kugombana gombana, si kukosana kosana ziishe. Nyinyi mlikuwa mnaniheshimu vizuri kama mume wenu. Mlikuwa mnanipenda, eh? Mlikuwa mna nani hii? Sasa inakuwaje kuwaje hivi? Washenzi nyinyi. Sasa hapa hatoi talaka mtu na haondoki mtu.
Wewe nenda, nachotaka ni talaka yangu, siwezi kukaa humu ndani.
Nikatee tiketi niende kwetu.